Sisi ndio tuna wajibu wa kumwambia kwamba asubiri labda katika kipindi gani, kwa sababu yeye anakuwa hajui. Sio lazima awe na tatizo kama hili. Haya ni changamoto tunazikuta kwa watu wote ambao labda saa nyingine akija hapo namwambia njoo kesho, njoo kesho, zinakuwa ambazo hazina hata tija. Sasa maelezo yale yaliyoko kwenye barua kama alivyoeleza hivi yatatusaidia sasa kufollow up. Hata huyo kamishna wa Dar es Salaam bila maelezo hayo hawezi kutengeneza hoja ya msingi kwa nini huyu hajapimiwa.
Changamoto kubwa ya mteja wetu huyu ni alikuwa na ishu ya upimaji. Tulifuatilia jambo lake na kuangalia changamoto ni nini, kwa nini taratibu hazijakamilika. Tukabaini kwamba hiyo kampuni ambayo ilifanya zoezi la urasimishaji katika eneo hilo kwa wakati fulani imezuiliwa kuendelea na hiyo taratibu za urasimishaji kutokana na changamoto za usimamizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri baada ya kuwasiliana na kamishna wa Dar es Salaam akatoa maelekezo kwamba changamoto hizo lazima zifanyiwe kazi, lazima ndugu yetu huyu apatiwe hati kwanza kwa kwenda kulipima hilo eneo, kutembelea hilo eneo, kupima, kwa maana ya kwamba tukamilishe taratibu za urasimishaji na kisha aandaliwe hati yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Vilevile nimefurahi kuona watumishi ya Wizara ya Ardhi wapo vizuri, wanapokea vizuri, wanaweza kuniongoza, kunihudumia changamoto yangu ambayo nimetoka nayo Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo mengine nimeona ni mazuri. Vile vile napongeza wizara kuelewa makundi maalum yenye watu wenye ulemavu angalau wanaweza kupewa huduma. Naamini huduma niliyopewa mimi kupitia kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ni nzuri sana. Ndiyo. Ni kipaumbele cha kitazaa matunda. Na shukuruni wizara kwa jitihada yao. Naamini siku zijazo nitapata hati yangu ya kumiliki nyumba yangu. Asanteni sana.